Umezungumza swala la tiketi. Hizo unazoziona ni aina. Ukiangalia pale kuna hiyo ATM machine au si call it, au vending machine ambayo unaweza ukapata tiketi zako pale. Lakini unaweza ukaja kwenye hizi haya madirisha yetu. Kwa hiyo ni kuwapa option watu mbalimbali. Sio watu wote wanakuwa na smartphone. Hiyo dunia niyo. Hata Dar es Salaam kwenyewe sio kila mtu na smartphone, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima utoe option kwa watu mbalimbali kwamba wanaweza kupata tickets sehemu mbalimbali. Nilisema kwamba kwenye smartphone unaweza ukakata tiketi yako, lakini tutaenda even much more step nyingine, hata kwenye simu ya kitochi unaweza ukakata tiketi yako. Kuna vitu ambavyo wanavifanyia sasa hivi ndani ya wiki moja, nafikiri inaweza kama imeshawezekana. Mambo ya teknolojia, ukiwa na vijana mambo hayaharibiki. Wanafanya ili kwamba hata mtu ambaye ana simu ya kitochi ile anaweza wakampa tu zile kwamba ingiza namba fulani au nini, then inaweza ikawa inakupa mpaka unakata tiketi yako. Kwa hiyo swala la tiketi sio tatizo. System tulizonazo sasa hivi ziko perfect working. Yaani wakati tunajenga tulikuwa vile vile tuna design ya kudevelop system kwa ajili ya ticketing, lakini vile na signaling, mawasiliano. Na kuna kitu kingine ambacho mkizungumza inaitwa freight management. Inafanana kama ile ya ticket, lakini ni upande wa freight, kwa upande wa mizigo. Kwa hiyo tuko vizuri, lakini sasa hivi kazi kubwa inayofanywa kwa sababu mtu wa ICT nafikiri mkurugenzi tunaye hapa, lakini nafikiri hayupo hapa. Wanachofanya ni integration na system zingine za ndani. Kwa hiyo kuna system ambayo wanafanya integration, mtu anaweza kukata ticket kwa M-Pesa, akalipa kwa, I mean, akalipa kwa kutumia M-Pesa. Anaweza akalipa kwa Visa card, au kama mtu ana Mastercard au watu wa mjini hao. Wa kijijini inawezekana wasiwe na vitu kama hivi. Lakini inaweza kuwa na special card kwa ajili mtu anaweza akachukua hiyo akaload akakata ticket ya miezi mitatu, au akawa na ticket ya mwaka mzima. Kwa kitu ambacho naweza nikawahakikisha Watanzania ni kwamba tutajitahidi sana kwamba tiketi isiwe kama treni yetu ile ya zamani, kwamba unatakiwa amke saa 10 usiku au saa 9 ukasubirie mstari upate tiketi. Haitakuwa hivyo. Yes, Shop Plazas ukatumia hiyo, unaweza ukaenda kwenye mabasi yetu ya, nafikiri unatumia kadi, mabasi yetu ya nini ya mwendo kasi ukatumia. Kwa tunataka hiyo kadi ambayo isiwe confined, kwa sababu ukiwa na kadi moja kwa confined kwa institution moja, transaction cost zitakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kuwa na kadi ambayo inaweza ikakata cross, mtu akaitumia sehemu mbalimbali, inakuwa rahisi zaidi. Zote tutakuwa tunasha. In fact, why, kwa nini tumeamua? Unajua kuanza rasmi ni kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Lakini hii itatupa learning curve nzuri sana kwetu. Hata kama tutakuwa na shida zozote, tutazi sort it out before tujaanze ile big day. Yeah. Lakini muda mfupi huu hiyo nini itatupa learning curve nzuri sana.